Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya kubwa. Lililopo tarehe 24 ni Young Africans kukabiliana na CR Belouizdad. Agizo lililotoka kwa afisa habari ni kwamba hiyo itakuwa ni Pacome Day na maadhimisho au kilele cha Pacome Day itakuwa ni tarehe 24. Kinachosubiriwa ni namna ambavyo Young Africans amejipanga kuzibeba alama tatu dhidi ya CR Belouizdad. Uwali gani? Na natamani kujua nywele zako ni lini zinabadilika rangi?
I say hilo ni swala la muda.
Swala muda.
Ni swala la muda, hata usiwe na pressure wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu siku bado zipo nyingi. Kwa hiyo yani kwa sababu ukisema uanze mapema kama hivi unaanza kuwaogopesha watu. Ushaelewa? Kwa sababu leo tuna kibarua kingine. Kwa ngoja tumalizane na kibarua hiki, alafu sasa ndio hilo swala lifate. Hilo ni swala la muda.
Wanayanga wenyewe wanasema ni kama wamekuja kupasha misuli hivi mechi ya leo dhidi ya Polisi Tanzania. Hii ni michuano ya FA, lakini kubwa hasa au nguvu kubwa wanaziweka kwenye hili la klabu bingwa ambalo wanataka kupita kwenye hatua hii ya makundi na kwenda kwenye hatua ya robo finali kama ilivyo kiu na shauku ya watu wengi.
Ndio ilivyo, kwa sababu ukiangalia Morogoro tulikuwa tunafanya warm up, leo tunakuja kunyosha misuli. Kwa sababu leo tunakutana na polisi. Kazi ya polisi ni moja tu mjini, ni kumlinda raia na mali zake au kumkamata mtu kumbambikizia kesi. Lakini sisi tunasema kwamba sisi ni raia wema ambao tunaenda kihaki. Tunasema hivi, funguo za bodaboda wanazonyang'anyaga leo watazirudisha. Kwa hiari yao watazirudisha. Kwa sababu wanakuwaga na tabia, wavai nguo, wanavaa kawaida, wananyang'anya funguo za bodaboda. Sasa leo watazirudisha funguo za bodaboda, watasema waliziweka wapi?
Unafurahi mwenyewe eh?
Yaani kwa sababu leo nakuta leo nafurahi kukutana na polisi ambao kwamba ndo mlinzi wangu wa nchi. Kwa sababu kiangalia mtaani
Jamaa unajua alikuwa ligi kuu Polisi Tanzania.
nani? Kwanza unaweza kanipa ni mwaka gani alikuwa ligi kuu? Niambie sasa kwamba sasa 21 22 sasa hivi tuna mwaka gani?
Sio mbali, tunazungumzia msimu wa 21 22.
Kipindi hicho Yanga bado ipo kwenye mabadiliko. Kipindi hicho ilikuwa ni Yanga ya bakuli. Sasa sasa hivi ni Yanga ya kidigitali, ni Yanga ya engineer Hersi, mdhamini ambao ni GSM Galibu. Kwa sasa unapokutana na Yanga African Sports Club kwa kipindi hiki inabidi uiogope sana.
Sasa 21 22 Yanga hawakuwa kwenye bakuli.
Sasa 21 22
Walikuwa ishapata engineer.
tulikuwa tumepata, lakini hatujakaa kwenye mfumo.
Engineer tayari lakini mlikuwa mshajipata.
Kwanza ilikuwa hata ilikuwa 18 ndio walikuwa kwenye ligi kuu
Mimi nakumbuka mimi nilienda kule Moshi.
Moshi.
Nakumbuka
Basi ndio sasa alikuwepo engineer, lakini bado tulikuwa hatujaingia kwenye mabadiliko. Ndio ilikuwa kwenye mchakato wa kuingia kwenye mabadiliko. Sasa mabadiliko tushayapata. Mabadiliko tuliyopata, kwa sababu hata kile kipindi ukiniuliza una kadi ya wanachama nitakwambia sina.
hizi Pacome Day haziwezi zikawasaulisha mchezo wa leo afu mkajikuta mnachukua nyingi.
Nasema hivi uzuri kwamba kitu kimoja, sasa tuangalie mechi hii. Sisi tunaangalia mechi ya Jumamosi. Hii mechi imeisha.
Mapema.
Hii mechi tushaimaliza. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi naenda kwa mwananchi, naenda kuchukua, yani naenda kulinda mali zake. Kwa sababu kuna watu wanakimbia mechi, sisi hatutaki kukimbia mechi. Ushaelewa?
Na watu mlikuwa mnatakiwa mcheze nao
Yani kuna watu ibidi wacheze na watu, lakini sasa wao wanajifanya kwamba waoga.
ligi gani hiyo unazungumzia?
Kuna NBC, kuna FA.
Kuna watu wamekimbia.
Kuna watu wamekimbia mechi Jumapili, ilibidi wacheze mechi wakakimbia. Lakini sisi tumewambia sisi hatuogopi, sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba tuna kikosi kipana
Young Africans.
Young Africans Sports Club. Na ndio maana ukiangalia jana nilikuwa namsikiza mchambuzi mmoja katika redio moja hivi pendwa kabisa. Yani redio pendwa naweza nikaitaja.
Taja
Nilikuwa nasikiza redio pendwa kabisa Wasafi FM. Kuna mchambuzi mmoja akasema kwamba kikosi cha Young African cha pili, yani ni sawa na kikosi cha timu zingine.
Ndo haya mlifanyiwa, ndo haya mliofanyiwa kwa EF, ni kama mlianza kumsoteshia vidole hivi Gamondi.
Na ndo maana nikasema kwamba katika maisha mimi nilishasema hivi, mimi nilisema toka mwanzo kwamba mechi ya mwisho kutufunga ilikuwa ni EF. Kwamba hayo mengine sasa ni malashalasha tu ambao kwamba watu wanaongea. Mimi nasema kwamba kitu kimoja kwamba kuna sisi wana Young Africans Sports Club tulishaunganika, tulishajipata, tulishajitafuta. Na ndio maana mchambuzi akasema kwamba kikosi cha pili cha Yanga ni sana kikosi cha kwanza cha timu zingine.
Wao wanabenchika na wanasema ni master rotation kwa sababu ana uwezo wa kuwamudu wapinzani na akawaingiza wachezaji ambao hata mashabiki wenyewe wanakuwa hawapo kwenye matarajio kwamba wanaweza wakaingia na wakawaofa kitu.
Swala ni moja tu, kwamba kitu kimoja, wasimpime mchezaji kwa kocha kwa mechi ndogo. Waje wampime atakapokuja kukutana na Yanga, kwa sababu hata kile kipindi Robertinho yupo walikuwa wanaongea kauli hizo hizo kwamba wamempata kocha kiboko ya Yanga, lakini matokeo yake alipokuja kupata adhabu na kibarua kikaotea hapo hapo, wakamtembeza kwa miguu kutoka Taifa mpaka Mbezi kwa Magufuli. Kwa sasa na huyu sasa tayari wanajua kwamba yeye anaenda wapi.
Alikuwa anaenda kupanda gari ya kwenda wapi? Oh, Brazil yule.
Nani anaweza kaungaunga, si kuna treni pale Sauzi. Sasa hivi kuna gari linatoka hapa linaenda mpaka Sauzi. Kwa anaweza kapenda pale alafu kapanda tena kaendelea mpaka sio kufika Sauzi ushafika nani. Kwa hiyo maana kwamba kitu kimoja kwamba Da Young Africans Sports Club kwamba yule wanamtafutia muda wake kocha akuja kumtimua. Wanajua kabisa kwamba amewafunga na Mungu tena papatu papatu. Ujue refa ni bebe ndio imewasaidia msaada wa refa. Kwa hiyo maana kwamba yule pale siku yake ipo tarehe 8 mwezi wa 4.
Ilianza kwa Zingeli kama sitakuwa na kumbukumbu mbaya, lakini Aziz Ki Day iliwavusha kwenye hatua ya makundi ambayo kilikuwa ni kilio cha miaka mingi kutoka kwenye first round na second round. Mmevuka kwenye hatua hiyo, imekuja Baka Day dhidi ya Waarabu, mmevuka kwenye hatua hiyo. Ilikuwa ni sare kama sikosei dhidi ya Al Ahly 1-1.
Ilikuwa sare, ilikuwa 1-1.
Lakini hii ya Pacome Day, kipi ambacho mnakitumaini sana, kwa sababu alama tatu ni kitu mnachokihitaji zaidi, licha ya kuwa wana idadi kubwa mabao ambao waliwafunga ninyi mkiwa nyumbani kwao?
Ujue shida ni kwamba inakuja kwamba kwa sababu mechi zote ambazo kwamba imekuwa ni Max Day, Aziz Ki Day, Baka Day, alafu sijui na nini. Kwa nini ilikuwa sare ile mechi ya Baka?
Ya Baka?
Unajua kwa nini ilikuwa sare?
Nipe sababu.
Kwa sababu Baka ni beki. Ila kwamba angekuwa ni kiungo au mfungaji ile mechi tulikuwa tunashinda. Angalia mechi ya Max, tulishinda goli 5. Angalia mechi ya Aziz Ki, mechi zote mbili tumeshinda goli 3. Ushaelewa? Angalia mechi zinazo sasa, hii mechi inayofuata hii hapa. Na ndio maana nikasema hivi, nitafute kabla siku haijafika, kwa sababu siju ukakosa uondo.
Hem, nipe utabiri tufunge dalali.
Ndio maana siwezi nikatabiri kwa leo, ila kwamba nitafute kesho kutwa. Siku ya Alhamisi nitafute.
Utabiri utakuwa umetimia.
Yaani Alhamisi, Ijumaa utabiri utakuwa ushakamilika, kila kitu kitakuwa ishakamilika. Mfungaji nani na magoli mangapi?
Tushikilie hapo ili Alhamis tuje tuzungumze.
Alhamisi, Ijumaa, mfungaji nani na magoli mangapi, ili uwe nayo mapema, usije ukakosa kama ya Max ulivyokosa.
Mzee wa mashuka.
Baba, kama kawaida yetu
Tukutane baada ya mechi.
imeisha hiyo.